Tashwishi inaendelea kuzidi anga la kisiasa katika kaunti ya Migori baada ya wajumbe wa bunge la kaunti kufafanua kuwa hakuna hoja yoyote ya kumwondoa madarakani naibu gavana Daktari Joseph Mahiri ambayo imewasilishwa rasmi mbele ya bunge. Hii hapa taarifa yake Linda Nzilu. Tazama.
Kitimbua cha naibu gavana wa kaunti ya Migori, Daktari Joseph Mahiri, huenda kikaingia mchanga baada ya wakilishi wadi wa Migori kusema kuwa wako tayari kusikiliza hoja ya kubandua naibu wa gavana huyo iwapo itawakilishwa kwenye bunge la kaunti.
I want to say that each and every member has his own right, elected by the people of Migori. They have their own right to initiate a process that they feel is beneficial to the people whom they represent. And the member for Tagare is right to have that particular feeling or rather that particular opinion.
Mwakilishi wadi ya Kala, Thomas Akongo, kwa upande wake alisisitiza kuwa mara tu hoja itakapowakilishwa wataipima kwa msingi yake na kuijadili kwa uwazi na haki.
Kile ambacho nikasema juu ya hiyo motion hakuna, kwa vile sijaisoma, sijaiona, na being ni individual motion ya kwake ndiye ifaa alete, naweza nikakuwa na comment only baada ya yeye kuileta na tuisome.
Mjumbe wa wadi ya Tagare, Moses Magwa, anasema hoja ya kumwondoa kazini naibu gavana wa Migori, Daktari Joseph Mahiri, bado inaendelea ikiwa na uungwaji mkono wa sahihi za kutosha kutoka kwa wajumbe, huku akikusanya nyaraka za mwisho na rekodi kutoka ofisi ya naibu wa gavana kabla ya kuziwasilisha bungeni.
Hiyo process inaendelea as we speak. Niko na documents hapo zaidi ya document 14 zenye niko nazo hapa. It's only unfortunate ya kwamba I may not share with you kwa sababu bado sijazitable officially kwa assembly, but zimekuwa approved na speaker. Ninangoja nizisome. Actually they have also been slotted by the house business document. Ziko na very crucial information that I need from this county government,
Magwa anamshutumu Daktari Mahiri kwa ufisadi, ubadhirifu wa fedha za umma na kutekeleza maslahi ya jamii ya Kuria, akitaja ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinaonyesha fedha za miradi ya amani kutotumika ipasavyo, huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikitaja ofisi ya naibu gavana kuwa yenye ufisadi zaidi katika kaunti ya Migori.
na nimekuwa nikipeana sababu kwa nini ninasema Mahiri must go. Of recent, jana juzi, actually to be specific on Monday, niliona kwa social media na pia watu wamenipigia simu wakisema ya kwamba nimedrop hiyo motion kwa sababu nilikutana na Deputy Governor Mahiri na akanipatia milioni 3 taslimu.
Mjadala wa uondoaji kazini wa gavana Joseph Mahiri sasa unasalia katika hali ya kusubiri, huku wajumbe wa Migori wakingoja hoja hiyo kuwasilishwa rasmi mbele ya bunge la kaunti. Linda Nzilu, Runinga ya K.